Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kiungo mshambuliaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club Ibrahim Ajibu Migomba ameamua kuwavulia uvivu wale wote wanaomsema kuwa yeye ni mvivu. Ibrahim Ajib ambaye alikulia Simba kisha katimkia Yanga alikocheza kwa mafanikio makubwa chini ya kocha Mwinyi Zahera kwa kipindi cha misimu miwili mfululizo, alikuwa habanduki katika kikosi cha kwanza cha Mwinyi Zahera. Ajib alipokuwa Yanga aling'ara sana kwa kupiga mipira ya faulo na kufunga kiufundi kabisa, ukiachilia mbali kutoa asisti ambazo alikuwa akiongoza sana ndani ya Dar es Salaam Africans na hata Ligi Kuu Tanzania Bara. Mkataba wake ulipoisha ndani ya Dar es Salaam Africans, Simba Sports Club na TP Mazembe walianza kumgombania, ambapo mwenyewe aliona Simba Sports Club kuna maslahi mazuri akaamua kurudi zake nyumbani. Tangu akiwa Yanga alikuwa akituhumiwa kwa uvivu wa mazoezi na sasa yupo nyumbani Msimbazi, tuhuma hizo bado zinamwandama. Yeye mwenyewe ameamua kufunguka na kusema, tangu naishi kwetu nimeambiwa naambiwa mvivu, lakini mimi najua ninachokifanya, najua shabaha yangu wapi nalenga. Wala sikasiriki kuitwa hivyo, kwani nimekuwa naambiwa tangu nakaa nyumbani hadi sasa nakaa kwangu. Lakini nafanya mazoezi yangu na nafuata kile ambacho naambiwa na makocha wangu, alisema Ibrahim Ajib Migomba. Je, unadhani tuhuma anazotupiwa ni za kweli au ndio sababu inayomfanya akose kuanza katika kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club licha kuwa na uwezo mkubwa? Basi dondosha komenti yako hapo chini twende pamoja. Kwa habari mbalimbali za michezo, makala nzuri kabisa na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.